Kwenye uhuru wa kujieleza, tulielezewa kuhusiana na sheria ya huduma za habari kufanyiwa marekebisho ambayo ilikuwa ni jambo zuri, lakini sasa changamoto ni kwamba ni vifungu vichache tu ambavyo vimefanyiwa marekebisho, ambavyo ukilinganisha na hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Afrika Mashariki mwaka 2019 ni asilimia 31 tu ya vifungu vilivyotakiwa kurekebishwa ndivyo ambavyo vimefanyiwa marekebisho. Kwa hiyo bado kuna hofu kuhusiana na vifungu ambavyo vinakinzana na uhuru wa kujieleza ikiwemo uhuru wa vyombo vya habari. Na bado tuna sheria nyingine zinazohusiana na uhuru wa kujieleza kama vile sheria ya makosa ya mtandao na kanuni za maudhui mtandaoni ambazo bado zina vifungu ambavyo haviendani na viwango vya haki za binadamu. Kwa hiyo waandishi bado wana wasiwasi pamoja na mazingira ya uhuru wa vyombo vya habari kuonekana kuimarika, lakini bado wana wasiwasi upande wa sheria, na hivyo bado wana ile changamoto ya kujichuja sana kwenye kutoa habari. Na upande wa matukio ya mashambulio ya waandishi wa habari pia yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano mwaka jana tuliweza kukusanya matukio mawili pekee, lakini kwa upande mwingine tumeendelea kushuka kwenye viwango vya uhuru wa vyombo vya habari duniani, na sababu mojawapo kubwa ni kushindwa kufanya marekebisho ya kutosha ya sheria ili kuweza kulinda uhuru wa vyombo vya habari. Na sasa kama uhuru wa vyombo vya habari unaathirika, moja kwa moja tunaenda kuathiri pia haki ya kupata taarifa. Kwa upatikanaji wa taarifa unakuwa ni changamoto. Lakini pia tuliona mwaka jana haki ya kupata taarifa pia iliathiriwa na makatazo mbalimbali ya matumizi ya VPN kwenye mitandao mbalimbali.